Uko hapo? Kama uko hapo hamna shida, mimi nakuja sasa hivi kuchukua. Wala siko mbali, niko hapa tu jirani. Mimi nakuja sasa hivi kuchukua hapo. Ah, poa, okay, sawa, sawa. Poa. Vipi mchumba? Kuna mali yangu naifuatilia pale kona kwa mjumbe kisha narudi.
Michezo hiyo, alafu na mimi naijua vile vile. Hivi mimi unanichukulia mbwinde eh?
Sikia Mom Six. Gadisa wa sasa sio yule Gadisa wa zama za kale. Sasa hivi nimeshakuwa mtu mkubwa, najitambua na pia naheshimu biashara za watu.
Oh, kama umejitambua basi vizuri sana. Niwekee ustaarabu wangu hapa kisha uende huko unakoenda.
Kwani ukinisubiri utapungukiwa na nini?
Kitu pekee ambacho naweza kukisubiri ni kifo peke yake na sio vinginevyo.
Haina noma, usiwaze. Wewe niambie unataka shilingi ngapi?
Tembo na nyati.
Ah, sasa 15,000 tu ndio uhisi kama unataka kuibiwa Mom Six. Hebu twende home nikakupe hela yako.
Makubwa haya. Leo naenda kupajua kwa Gadisa.
Sio kupajua tu. Watu ukitaka kulala utalala. Ah, jirani.
Naam.
Habari za saizi bana?
Salama jirani.
Habari yako?
Sikia wewe. Subiri hapa, acha mimi niingie humu ndani nikuchukulie au vipi?
Haina noma. Gadisa. Gadisa. We Gadisa. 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 We Gadisa. Gadisa. Gadisa wewe. Gadisa. We kaka, hivi jamaa nilokuja naye hapa ni jirani yako kweli ama? We kaka, nakuuliza. Hivi Gadisa ndo hapa anapoishi au kuna sehemu nyingine?
Lakini kaka, nakuuliza.
Halo?
Halo, sasa kijana.
Naam.
Sasa kama utapata wasaa kuja leo, maelekezo ndio yapo hivyo. Nadhani tofali zinatakiwa ziwe 150 au 130.
Sawa mzee wangu, ondoa shaka juu ya hilo.
Sawa basi. Hodi. Hodi.
Ah. Shikamoo mzee.
Marhaba, kwema?
Ah, kwema tu mzee wangu. Isipokuwa tu usione kimya kuhusu ile swala letu la kodi. Maana bado naendelea kujichanga changa mzee wangu.
Hata usitie shaka kijana wangu, wala sijajia hilo. Wewe endelea tu kujikusanya kusanya na pindi utakapokuwa sawa, basi utanijuza tu kwa simu.
Sawa mzee wangu, nashukuru kwa hilo.
Karibu. Sasa nimekuja nikuachie maagizo hapa. Kuna kijana wangu atakuja kukiangalia na kukishughulikia hiki chumba kibovu, hivyo nitaomba umpokee na umpatie ushirikiano wowote atakaohitaji kutoka kwako.
Ah, haina shida mzee wangu, nitampa tu ushirikiano.
Haya, basi wacha mimi niende bana.
Haya, kwa heri mzee.
We Gadisa, Gadisa, Gadisa. Oh. Oh.
Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva.
Halo?
Hey, halo.
Naam fundi.
Za saa hizi tena mzee wangu.
Salama tu, kwema?
Sio kwema mzee wangu. Nimepata simu ya dharura kutoka kwa wazazi wangu kuwa mama yangu anaumwa sana. Hivi hapa ninavyokuambia nipo njiani naelekea stendi. Kupanda gari nielekee huko. Samahani mzee wangu. Utanisamehe sana kuhusu ule ujenzi wa nyumba yako. Itabidi nije kuendelea pindi nitakaporudi.
Haya kijana, mimi nikutakie tu safari njema, pia nikuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na uzima huyo mzazi wako.
Asante sana mzee wangu kwa kunielewa.
Haya.
Utamwona wapi tena kwingine? Ndo kasha kukimbia huyo.
Atakimbia mpaka wapi? Nitampata tu, I swear.
Kwa hiyo shoga yangu, na ujanja wote uliokuwa nao bado umekopwa.
Yaani siku nikimtia machoni mpuzi yule nitamjazia watu kwa mikelele hatuamini. Kudanga huku mpaka tunatapeliwa.
Kudanga tunadanga, na wewe punguze kukopwa.
Mimi nachojali ni maslahi tu, hayo mengine ni ajali kazini.
Ajali kukimbiwa? Mimi sitaki ajali za hivyo maishani mwangu shoga yangu.
Ya saizi kaka.
Ah, salama tu. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Ni hapo kaka.
Eh?
Chumba hicho hapo mzee kanipa maagizo, unaweza ukaenda ukiangalia tu.
Chumba?
Si ndio mzee Dibozi amesema ukija hapa nikupe ushirikiano?
Ndo mimi. Ndo mimi.
Karibu sana ndugu.
Haya, wacha nikitizame.
Sawa sawa.
Mzee amesema unipe ushirikiano eh?
Ndiyo kaka, karibu sana. Na ujisikie upo nyumbani.
Sawa sawa. Sasa mimi ni mganga wa kienyeji na niliongea na mzee nikamwomba hapa niwe nakuja kumalizia matibabu ya wagonjwa wangu ambao wanawatibia huko kilingeni kwangu.
Oh, karibu sana mtaalamu.
Asante. Sasa wagonjwa ninaowagua mimi ni wale wenye matatizo ya akili na sharti lao ni moja tu, ninapokuja nao hapa utakii wewe au mtu yoyote yule kuzungumza nao kwa lolote, dawa zitaharibika.
Oh, sasa mtaalamu, hilo haliwezi kuwa shida kwangu. Sitowajibu wala kuwasemesha lolote. Kuwa na amani kabisa kaka.
Utakuwa umenisaidia sana.
Karibu sana ise.
Asante sana. Na kuanzia sasa sisi ni majirani.
Nafurahi kwa hilo.
Oya we chinga. Njoo mara moja basi.
Afu sikia, mi sitwi Chinga, naitwa Seko.
Sawa Seko, mambo vipi?
Shwari shwari mzee. Tizama ukali huu kutoka maandishi matatu. Mzigo mpya kabisa huu, wamevaa kina Chris Brown. Mvao mmoja tu ukafungwa kutoka kule ukaletwa Bongorendi. Mnyama kabisa huu hapa. Angalia, kutazama bure.
Naona mwanangu, inakwendaje hii?
Hii inakwenda kwa buku 6 kaka mkubwa.
Ah, hebu acha kunichukulia kibosile wewe. Ongea bei ya kuuza wewe.
Ah, baridi kaka. Mambo yasiwe mengi. Wewe nipe 5,000 na kubariki kilo safi kabisa.
Hii nayo ina shilingi ngapi?
Hiyo ina 12,000 tu kaka. Ila kwa kuwa ni wewe, mimi nakubariki kilo safi kabisa. Nipe shilingi 8,000 tu.
Da! Buku 8 unaua sana ndugu yangu.
Hamna bro. Kama nilivyokuambia, huu mzigo unatoka maandishi matatu. Yaani USA. Kule kina Mikimili wanavaa nguo siku moja tu, mzigo unakuja Afrika. Tofauti na Bangladesh na kule India kwa kina Akshay Kumar. Wanavaa nguo mpaka inachanikia mwilini. Wewe si unaona mali hii?
Unaongea sana bro. Sikiza. Huu mzigo wote kwa ujumla unaniuzia shilingi ngapi?
Yaani nguo zote hizi hizi.
Ndio maana yake.
Unamaanisha unataka kununua nguo zote hizi?
Ndio mzee, kwani usichoelewa hapo ni kipi? Nini?
Sasa ukinunua nguo zote hizi mimi nitauza nini? Eh?
Shida yako kuuza au shida yako ni kupata hela?
Kuuza na kupata hela.
Sasa si ndio unaniuzia ili upate hela?
Ndo nguo zote.
Ndio mzee, mbona una kichwa kizito hivyo?
Mimi naona wewe ndo unielewi. Ukishanunua nguo zote hizi, mimi nitakosa cha kuuza.
Kwani sinanunua kisha unafuata mzigo mwingine tena unaendelea kuuza?
Ah, ishia kuelewa.
Umeelewa eh?
Eh, nimeelewa. Aise kweli mimi na kichwa kizito. Mimi nilijua nikiuza mzigo wote huu na biashara ndo inafia hapo.
Haya sasa nipe hesabu kamili.
Baridi, baridi. Sasa hapa itakuwa 54,500 tu.
Baridi. Twenzetu humu ukachukue hela.
Eh, mpaka kwako tena?
Usiogope, sio mbali, we twende.
Ah, kuda reki. Eh, ya roho inaniuma kweli. Leo hata sifanyi kazi. Hata sijazoea hivi mimi kwa kweli.
Habari za muda huu jirani?
Aisee, salama kabisa.
Habari yako ndugu? Nakusalimia, uko salama?
Sasa sikia, hebu kwanza.
Ah, ngoja kwanza. Huyu ana matatizo gani?
Fata aliyokuleta ya hapa, achana nayo.
Baridi baridi. Ah, nipe hela yangu.
Ah, ndo usubiri niingie ndani nikakuchukulie.
Ah, bila shaka, bila shaka.
Sema kitu basi.
Sema tatizo mimi huwa sitembei na keshi tu, lakini tukifika tunakupa hela yako kabisa.
Ah, hakuna shida babangu.
Ulisema mzigo mzima thamani yake ni shilingi ngapi?
Ah, unasahau sana. 150,000 tu.
Ah, sasa hizi jirani.
Ah, nzuri, karibu. Za saizi ndugu. Ah, salama kwema.
Nisubiri hapa nikakuletea hela yako.
Hakuna shaka.
Shikamoo. Nimekamatwa.
Haya, huyu hapa.
Mimi ni afisa polisi kutoka Central Police. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi kwa makosa mengi sana. Kwanza kabisa wewe ni tapeli, unajipatia mali kwa njia ya udanganyifu, una kesi ya ubakaji, unarubuni watoto wa shule. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Samehe kabisa.
Tulia.
Mimi sijafanya kitu afande.
Upo sahihi, hujafanya kitu, bali umefanya vitu zaidi ya kimoja.
Jamani, naombeni mnisamehe.
Una haki ya kukaa kimya, maana chochote utakachokiongea kinaweza kikatumika dhidi yako mahakamani.